Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutufikia sasa hivi. By the way, tukutonye tu kwamba tuishaga kwambia watu ambao wako chapchapu, basi miongoni mwao ni sisi
Together.
Together Online. So kwa wewe ambaye bado hujajiunga na hii familia, basi nadhani unakosa uhondo, unakosa vitu vingi sana kwa wakati. Utakuta taarifa unatakiwa kupata leo unakuja kuipata wiki inayokuja, so unakuwa design kama unakuwa nyuma ya taarifa kinoma noma. So hii habari ambayo tunaenda kukuletea kwa sasa hivi ni habari ambayo mpaka sasa hivi hapa anavyoongea ina dakika 10 tu, maanake ina dakika 10 tu. Na hii kitu bwana, hatujui kwamba je, ni nini ambacho kinafuata sasa baada ya hapa. Na mtu ambaye tunataka tumzungumzie si mwingine bali ni Simba Diamond Platnumz, Chibde Chibdenga Simba kutoka Mbuga Tandale. Kama tunavyofahamu kabisa kwamba Diamond ni siku nyingi sana hajatoa wimbo wowote ule, hajatoa wimbo wowote ule toka kwenye ngoma yake ya Jeje akaja kutoa Karantini, lakini ile ilikuwa ni ya watu wengi, so sio ya kwake, ya wote.
Kweli. Ya je, sio ya wote.
So mashabiki walio wengi sana wanasubiria ngoma ya kwake mwenyewe, na moja kati ya meneja wake ambaye ni Sallam SK juzi aliweza kufanya mahojiano yeye pamoja na CEO wa kile kinywaji cha Breya sijui, waliweza kuzungumza mambo mengi sana, ambako mojawapo ni kwamba Diamond bwana yuko katika maandalizi ya albamu yake, lakini vile vile mashabiki wake wajiandae kwa sababu ni hivi punde tu wanaenda kupokea ngoma mpya kutoka kwake Diamond Platnumz.
Play.
Wanakwambia Diamond anafanya mziki masaa 24, anashinda studio, analala studio, anaamka yuko studio. So kwa wewe ambaye bado u hali ya chini kama sisi ndugu yangu, alafu wewe unalala tu nyumbani, unakuwa una feli kinoma noma. Shum kama matajiri kama hawa, lakini akina Mondi wanafanya kazi kucha kutwa, wanafanya kazi usiku na mchana, alafu ukimwona kwenye party anatoa pesa unasema oh, ni Freemason.
Kina Mondi.
Bwana wewe jaribu kuwa Freemason utoe pesa kama hizo ndugu yangu, uone kama itakuwaje.
Tuone itakuwaje.
So ni mtu ambaye anajituma kufanya kazi, ndio maana hata katika mafanikio yake wengi tunayaona na wengi tunayashuhudia, na kazi zake pia tunazishuhudia. Ni moja kati ya wasanii ambao wanatoa hit song kila siku, kwa lazima afanye maajabu bwana, hata katika swala zima la maendeleo.
Ya kweli.
Ukiachana nayo yote ni kwamba Diamond Platnumz tunafahamu kabisa kwamba alikuwa katika muonekano fulani hivi ambao kwa kweli uliweza kushangaza watu, muonekano fulani ambao ulivutia watu wengi, madada wengi tulikuwa tunaona kwenye comment, Diamond baki hivyo hivyo, umenyoa hivyo umependeza. Alikuwa design kama amenyoa akapunguza chini kama wanasema ngazi mbili zile, au sio?
Unajua kaziacha. Ya si afro nini?
Afro, kitu kama hicho.
Ya kanyoa chini afu afro.
Inaitwa afro au inaitwa afro? Afro. Afrobeat.
Afro
Maana hiyo ni afro nini sasa?
Afro.
Afro mnyo.
Afro nywele.
Sasa alikuwa amenyoa huo mnyoo huo. Madada walio wengi sana, kwa sababu nikisema wanaume nitakuwa nawazalilisha. Mwanaume siku zote waga huwezi kumsifia mwanaume mwenzako.
Kumsifia mwanaume mwenzio kwamba akapendeza.
Unamsifia mwanaume mwenzako anapendeza. Wewe, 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 wewe.
Lakini lazima ukubali tu wakati mwingine huwa tunaongea kwamba kina Jux wanavaa wanapendeza.
Wanapendeza.
Akina Rayvanny mwenyewe anasema kwamba kwa Tanzania hapa mimi mtu ambaye kidogo naweza nikamuiga anavyovaaji wake ni nani Jux, kwa sababu anamkubali mtu anavaa anapendeza, unaona wewe jamaa anavaa kweli. Umeona?
Ya, kweli. Sasa baada ya kutoka kwenye huo mnyoo na siku ya mwisho kabisa Diamond ambapo aliweza kuposti picha zake ilikuwa ni kwenye ile reception ya dadake mpendwa ambaye ni Esma Platnumz alipokuwa anafanya harusi pale Lugalo Golf Club. Na mara ya mwisho sasa kuanzia pale tena hakuposti tena kitu chochote, lakini leo ameweza kututonya katika mwonekano fulani hivi wa kinyamwezi sana, mwonekano fulani kwa kweli ambao kila mmoja amebaki amestaajabu. Ukimwangalia hapo jinsi ambavyo alivyo, ukiangalia nywele hizi kazisuka kwa juu, alafu umchini design kama kapunguza, kanyoa kabisa, alafu akatinda Mnyamwezi akatokezea mtoto wa Tandale kutoka
Kanyoa. Unajua nataka kusema kwamba Diamond kafanya hivi na kuonyesha wasanii wengine ni kwa nini yeye alipewa ile tuzo ya East Africa Awards zile fashionist zile, kwamba yani nataka kuonyesha kwa nini kwamba mimi sio kwamba ile tuzo imechukua tu, mimi navaa bana na mimi nakaa fresh, amenyoa fresh Na akavaa kapendeza, of course sana akapendeza, yani lazima tuseme hata kama ni mwanaume mwenzetu lazima tumsifie kwamba jamaa kapendeza.
Athibitishia watu. Kweli kabisa.
Kwa yani hapo anazidi kuonyesha kwamba ni kwa nini hiyo tuzo imeenda kwake.
Kweli kabisa.
Umeona?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo yeye sio kuimba tu, hata kuvaa anaweza. Umeona?
Hata kuvaa anaweza.
Anaweza kupa, yani hiyo designer wake nywele, unajua hata hadi nywele hapa anapangia kwamba fanya hivi, weka hivi. Unajua afu mara nyingi sana Diamond ukimwona kanyoa akafanyeje kapendeza zaidi hivi nywele katengeneza style fulani, kuna kitu kipya kinashuka.
Kweli eh?
Muda sio mrefu kitu kipya kinashuka.
Naona bwana hajavaa leo mabwanga bwana.
Hajavaa yani Sikia, unajua bana, sikiza anavaa shati kadogo afu chini bonge la ndonga.
Mabwanga katupa kule.
Yani sio jeje, sio gele, sio nini, yani haeleweki ni nini.
Lakini sasa hivi
Sasa hivi kidogo ka balance, unacheki kimodo fulani hivi, simple laba, sio laba, si nini hicho tunakiita, kiatu cha kawaida.
Kiatu cha kawaida.
Alafu huku juu akanyoa, alafu akasuka kimsuko fulani hivi akapendeza, of course katokelezea sana.
Yeah. Mnyamwezi zaidi.
Sana sana yani.
Msanii hutakiwi kuonekana katika muonekano mmoja.
Kila siku unaonekana vile vile.
Bwana Rich Mavoko kaja naye tofauti bwana.
Kaja sina malasi yale mimi kwanza hadi
Rasta man. Hata mwenyewe nilisahau bwana.
Ndio jamaa ndo Rich mwenyewe.
Rich mwenyewe bwana hatukuwahi kumzoea katika muonekano wa Rasta man. Lakini kwa sasa hivi bwana kaamua kujichanganya kule. Na of course watu wengine wanasema kapendeza, wengine wanasema bwana kazingua. Kwa yote na yote, na wewe unaweza ukasema bwana kwamba Richard Mavoko, wewe unaonaje? Kapendeza au hajapendeza? Lakini muonekano wa Diamond Platnumz ni hivi. Na Rich Mavoko mwenyewe aliweza kuulizwa kwamba bwana, kwa nini umekuja katika muonekano wa Rasta? Akasema msanii siku zote hutakiwi kuzoeleka kwamba mtu fulani ni wa hivi hapana, msanii unatakiwa kubadilika.
Unakaga hivi hivi, unaona kweli.
Lakini Harmonize alikuwa na zile nani zake breach zile
sana. Sisi tunaona naye kasuka vinani, kasuka kama hivi dread fulani lakini vifupi hivi ya kazungusha kichwa chote. Na ile rangi nyeusi ile marangi yake ayatoa, amebakiza na nywele zake zile OG. Alafu hii sehemu Diamond ni studio. Huwa anapenda sana kupiga picha sana. Hii sehemu anapenda sana.
Studio, yani ni kula na kunywa studio tu.
Kazi, kazi. Kazi, kazi, juu ya kazi.
Yani ni kazi juu ya kazi. Hapa anakunywa Coca-Cola hii au Pepsi.
Hii ni Pepsi. Aweza ka hiyo anacheza na nani chake, kibarua chake.
Lakini hapo inawezekana apige Coca baridi hapa.
Hapo kabadilisha hapo ameamua awapoteze wamiliki wa Pepsi. Unaweza wakaterminate nani mkataba. Kwa lazima kidogo awe na heshima. Hata kama anakunywa Coca-Cola au ameshikilia kopo la Pepsi. Ile kwa kuzima nani. Unajua Pepsi na Coca zinafanana.
Really?
Unajua bana ndio hivyo. Mondi anaishi kistar kwa sababu picha zake mara nyingi sana zinatumika sehemu tofauti tofauti.
Kweli kabisa.
Kwa kama atachukua atakuwa na picha zile zile za zamani. Anataja labda kwenye labda ametajwa na MTV Base. Tutaanza kutafuta picha za zamani zile, yani alafu muonekano sivyo anakuwa na muonekano tofauti.
Kweli.
Lakini kama anaweza akatajwa labda hata kwenye nomination fulani kwamba labda hata kwenye Sound City zile, kwenye nini nini zile zinaitagwa zile tuzo fulani tofauti tofauti. Wanachukua picha ambayo ni mpya.
MTV.
MTV wanachukua picha ambazo ni mpya. Wanaweka sasa kwamba Diamond sasa hivi yupo hivi. Sio unachukua picha ya mwaka 2017, 18, unasema ndo Diamond, wakati sisi Diamond tunamjua ni mwingine kabisa.
Kweli.
Kwa maana sisi wanatugeza tunajitahidi kuwaletea muonekano wa msanii wao alivyo sasa hivi, yupoje dakika hii, ni Diamond yupoje.
Nakubali.
Sisi tunakuwa tunaposti picha za zamani, kumbe Diamond sasa hivi labda shingo imekuwa fupi. Unaona? Au shingo imekuwa ndefu, au mkono mmoja umenenepa. Kwa kila kitu kinachoendelea kwa Mondi lazima tuwajulishe wanatugeza.
Tuwasanue. Ndio maana tukasema kwamba ni moja kati ya channel ambazo ziko chap chap
sana sana, yani ukiwa Together huwezi kujutia kwa sababu hakuna taarifa yote ambayo itaingia mtandaoni afu usipate. Unaona, kwa sisi tupo chap, tupo on time, yani pap pap ikitokea issue una Mwanatugeza anajua kinachoendelea ni nini.
Kweli kabisa.
Maisha mengine Kuburudika, kwa sababu hapo ni kuburudishana, kupeana taarifa, tunafurahia, Maisha ndo haya maisha, unaambiwa kuna leo na kesho, kesho haupo, mambo kama yale.
yanaendelea. kufurahi, tunasubiri kufa. Kweli. Kweli. E bwana, ndo hivyo. Tumeamua kukusogezea moja kati ya story ambayo tumeona isikupite bila kuifahamu katika muonekano mpya bwana wa Diamond Platnumz Chibude Chibudenga Simba kutoka mbuga Tandale. Na wewe hapo ulipo na maoni gani kuhusiana na huu muonekano mpya? Weka komenti yako hapo chini, sitopita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.